Takwimu zinashtua. Dola milioni 1.8 zahitajika ili kusaidia watu milioni 4.1 wa Sudan Kusini waliokwama kwenye vita na kukumbwa na shida kubwa ya kibinadamu.
It's heartrending to see the suffering of the people. This is a country which is rich in talent and rich in resources.
Inaumiza moyo kuona mateso ya watu. Nchi hii ina utajiri wa vipaji na rasilimali.
If this conflict continues, we will see a generation of South Sudan's children who are lost.
Mzozo ukiendelea, tutapoteza kizazi cha watoto wa Sudan Kusini. Watu wanahitaji amani, wanahitaji sasa, na anatumaini sana kwamba itapatikana.
People need peace, they need it now, and I very much hope that it will be delivered.
Alipofika Sudan Kusini iliyoathiriwa na vita, mkuu huyu wa OCHA Valerie Amos akiwa na mshindi wa tuzo ya Oscar Forest Whitaker wametathmini athari za vita vinavyoendelea karibu mwaka mmoja na nusu sasa na kusababisha maelfu ya vifo na watu milioni 2 kukimbia makwao.
Millions of people have suffered terrible traumas.
Mamilioni ya watu wameteseka, wamepoteza ndugu zao, wamelazimika kuhama makwao, maisha yao yamesimama.
They've lost their family members, they've been forced from their homes, they've had their entire lives upended. If we do not heal these wounds, active hostility will continue even when the conflict is over.
Tusipotibu hivi vidonda, chuki itaendelea hata wakati vita vitakapoisha.
Msaada, pesa, vyote vinahitajika kwa haraka. Umojawamataifa na washirika wake wa kibinadamu wanatafuta karibu dola bilioni 2 ili kusaidia wakazi waliokumbwa na janga kwenye maeneo ya Sahel katika ukanda wa Afrika. Fedha hizo zitasaidia mamilioni ya watu nchini Burkina Faso, Cameroon, Chad, Gambia, Mali, Mauritania, Niger, Nigeria na Senegal wanaoishi kwenye sehemu inayoathirika mara kwa mara na utapiamlo pamoja na upungufu wa chakula.
With that $2 billion, we aim to provide food assistance to almost 10 million people, to treat 3.2 million acutely malnourished children, to protect up to 10 million people from epidemics, and to get at least 2 million children into schooling and that are in emergency conditions.
Hizi bilioni 2 tunalenga kupeleka usaidizi wa chakula kwa watu karibu milioni 10, kutibu watoto milioni 3.2 wenye utapiamlo, kukinga karibu watu milioni 10 dhidi ya magonjwa na kupeleka shuleni angalau watoto milioni 2 wanaoishi kwenye hali ya dharura.
Pamoja na ukosefu wa usalama wa chakula na ukame, mashambulizi makali na ukosefu wa usalama vimesababisha watu milioni 2.8 kukimbia makwao, ikiwa ni milioni 1 zaidi kuliko mwaka jana. Vurugu kaskazini mashariki mwa Nigeria, halikadhalika Mali na mzozo wa Jamhuri ya Afrika ya Kati vinasababisha mateso zaidi kwa jamii ambazo tayari ni miongoni mwa watu maskini zaidi duniani.
I mentioned the Sahel has unfortunately put a real shadow over the region over the last 12 months, and the indications for looking ahead are not very promising at all.
Mzozo wa Sahel kwa bahati mbaya umegubika maeneo hayo kwa kipindi cha miezi 12 iliyopita na mwelekeo si mzuri kabisa.
Umojawamataifa umeadhimisha siku ya redio duniani mwaka huu wa 2015 kwa kusihi vijana ambao ni wengi zaidi duniani kujihusisha, kushiriki na kutumia redio.
By giving young people a voice, we can catalyze new energy,
Kwa kuwapatia vijana sauti, tunaweza kuchochea ari mpya na kuendeleza jamii zetu. Kwa kusaidia vijana, kwa kuwapatia elimu na mafunzo juu ya maudhui ya taarifa wanazoandaa kwenye fani hii ya kuhabarisha, tunaweza kusaidia kujenga jamii shirikishi na yenye ustawi.
inclusive and prosperous societies.
Watu wenye umri wa chini ya miaka 30 ni zaidi ya nusu ya idadi ya watu wote duniani, lakini bado uwakilishi wao kwenye redio ni mdogo, ukichochea kutengwa na kuendeleza fikra duni zinazodumaza usawa.
Radio matters for youth across the world.
Redio ni muhimu kwa vijana duniani kote. Jamii ya kimataifa inapoandaa malengo mapya ya maendeleo endelevu na makubaliano mapya ya mabadiliko ya tabia nchi, tunahitaji kusikia sauti za vijana wa kike na wa kiume kwa nguvu, uthabiti na haraka.
And urgently.